Tunaondoka eh? Bwana utanipa material. Bwana, tuko na mashabiki wa Yanga wanasema safari ya Mamba na Kenge pia wamo. Wamekuja sijui kuwa support ama kuangalia burudani. Ni vitu gani ambavyo wamekuja kuvitizama leo? Bwana, inakuwaje mzee wangu?
Namshukuru Mungu nimefika kwenye uwanja wa Mkapa. Nimekata tiketi ili nje mshuhudie kuona Simba anapoteza. Alafu sasa Simba anakuja kumfunga Ruvu, alafu Ruvu katukazia sisi, alafu anawaregezea hawa. Hii mechi ya leo mimi sijapenda. Unajua wana Yanga wote tumesha saini Simba apoteze. Ili alafu sisi mzunguko wa kwanza tuweke rekodi duniani na mzunguko wa pili. Msikilizeni niwaambieni kwa makini. Mimi leo inaniuma sana. Na tupoteza kila siku 40,000 kwenda kwa Matawila ili nione Simba tunamshusha. Simba miaka 4 mmechukua. Ah no, subiri kwanza.
Kausheni jamani, kausheni, anaumia, anaumia. Yanga ndo kawaida yao kulia.
Nataka niongee point. Naongea nini? Point. Simba mmecheza mpira. Mmecheza nini? Mpira. Simba nataka niwasifie kwamba mna Sako na wahesabu Enonga, Kapombe. Ila hapo ndo mwisho. Ila kikosi cha Yanga cha mwaka huu cha JCM, timu yoyote kijitokeza tunachinja. Narudia tena. Sikiliza. Kikombe cha FA ambebi. Kikombe cha nisikilizeni. Kaka kama kaka nakwambieni, nisikilizeni. Kikosi cha Yanga sisi tumekitengeneza sio kwa ajili ya ligi ya ndani. Kikosi cha Yanga tumekitengeneza kwa ajili ya kimataifa. Mwaka huu tunampiga mtu nje ndani. Kuna nakwambia hivi, kikosi cha Yanga hatujakisajili kwa ajili ya ndani, kwa ajili ya kimataifa.
Kwa mwakani au?
Mwezi wa 8 ligi zinaanza nani? Klabu bingwa zinaanza. Ndio. Mimi bwana roho inaniuma. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, ukaumba viumbe vyote, ukaumba Osama. Naomba Simba shuke daraja kabisa, asiwepo. Asishuke.
Unatamani kuona Simba shuka daraja.
Narudia tena, nisubiri. Unajua sawa, mpira sawa ni biashara. Simba bila Yanga mpira uendi. Lakini tunataka kuona miaka 5 mfululizo. Sisi tutachukua ubingwa na tutachukua hapa tu. Hapa tu.
Mnyama Simba, ujue mnyama Simba ukiangalia katika 100%, yeye 75% huwa anafeli, 25% huwa anawini. Kwa hiyo Simba yoyote hatakiwi kukata tamaa mpaka mwisho wa ligi itakapokwisha. Wana Simba wajiunge na mimi katika wale wanafunzi wa Yesu ule Tomaso, mimi ndo mmoja wapo. Mpaka ligi itakapokwisha ndio tutajua wale mabingwa au sio mabingwa. Wao wanalazimisha kombe tu. Klabu bingwa huko kaka si mchezo, watu wanapigwa za kutosha.
Hivi plus milioni Chama iko wapi?
Hilo swala la Chama mimi ukiniuliza kwangu mimi kwa kweli utanitatiza, au sio? Ni swala gumu sana kuniuliza Chama yuko wapi. Viongozi wetu ndio wanajua Chama yuko wapi, lakini Chama akiwepo tutamuona. Hata kama Simba unavyoona wale pale, hata kama Chama hayupo, hata kama ungesajiliwa mbona ungecheza vizuri tu kaka.
Unawishi wa Morrison, kuna tumeona baadhi ya mashabiki wa Yanga wanampost Morrison na kama wanamsifia sifia hivi, kuna watu wanasema kwamba tayari GSM kashaenda kufanya fujo.
Wale si ndio walikuwa wanasema Morrison hana lolote, Morrison hafai, si hivi na hivi. Kwa hiyo wale mimi siwashangai. Wale hata kuna msemaji mmoja alikuwa anasema kwamba akili zao sio zimefanyaje, zimefanya nini? Wacha watu wamposti. Hata wewe mwenyewe wale wanaweza kukuposti kakaangu. Mimi sina wasiwasi nao. Leo tumepiga pasi milioni 7.5, sio nyingi kivile tu kakaangu.
Uto asiliki bandeko Uto amenuna, uto amenuna jamani. Eno Kinonga Bata pamoja na kwamba leo alikuwa chini wa kiwango, lakini anifunga goli wake imefuta ile uwezo wake ya chini aliocheza leo. Na pale bado juzi alikuwa na kikao na president wa Kongo Felix Tshisekedi, alikuwa naye, alimuita master ngai mwana na ngai ndenge nini problem za nini, akamfanyia counseling vile unaweza kwa masiku tatu nyuma. President wa Kongo alikuwa hapa Tanzania, akamwomba Mama Samia, namwomba mtu mmoja tu Kongo le moko Inonga niongee naye, mwana na ngaa mtoto yangu naongea naye, kiwango yako iko wapi? Ukitelemuka kiwango wewe ni Kongo imetelemuka. Cheza kiwango yako ya juu, jitahidi, pambana. Unaona leo kikao waliokala masiku ya juzi, leo vile unaweza kuona amekamata goli moja amefunga. Vile utaka kuona utamu ya Inonga aendelee kufunga magoli mengi. Mastaili zile vile uzomo na Akobina, yeza ibele anao mengi. Ile amecheza leo ngai na ibite. Vile hata mimi sijui. Mastaili wote wa Kongo na ebi, Ndombolo na ebi, Kibinda Nkoe na ebi.
Diemba na yebi, Katafumbwa na yebi, ile ya leo vie na yebi te. Ile ya leo hata mimi sijui.
Watu walitegemea labda angechapa hivi.
Unaona, anibadili, anao mengi. Anao mpaka style ya kucheza timu ikifungwa.